Vipi? Unakuta tu watu from nowhere unawapamia pamia tu unavyotaka. Wengine tushajiuzi huko tulikotoka, tumeshachanganyikiwa. Kwa hiyo tusichukuliane tu dadangu, wengine nitakuja kukuvuruga.
Mimi ndo Nangolo Zedoni, kijiji chote hiki uliza mtu maneno kukupatia hapa.
Mimi ndo nakwambia hivi, akija kakaangu humu ndani, nampikia mimi, namwandalia mimi, upo.
Kaka yetu acha kufanya kakaangu, nenda kapike.
Vipi nsela wangu, mbona toka kufika hapa kubuka mawazo? Katika kuona yani hauko sawa, shida ni nini?
Nangolo, sio siri kaka, kweli nina mawazo. Na kitu kinachonipa sana mawazo ni shemeji yako Tatiana. Kaka, shemeji yako ananipa sana mawazo. Yaani ni takriban siku 3 sasa zimeshapita. Kila nikijaribu kumpigia simu hapatikani. Kuna wakati simu yaani inapiga inaita inakata, sometimes haipatikani, na kuna wakati haipokelewi kabisa. Kaka anazidi kupata uchizi.
Na bado yani nakwambia, na bado yani ndo kwanza ulikaanza. Wewe na yule mwanamke ardhi na mbingu, vitu viwili tofauti.
Nangolo, unamaanisha nini kusema hivyo? Yaliyakuwa unayajua fika kabisa ni jinsi gani nampenda Tatiana. Kaka, mimi nitegemea kwako wewe ndio utakuwa faraja na msaada kwangu kwenye hili swala. Kaka, mbona unaongea maneno ya hivyo?
Bwana wewe, yani kwanza ndo kwanza ulikaanza mawazo, ulikaelekea kuchizika sasa. Sasa nikwambie kitu, taarifa zote kumuhusu shemeji, mimi kujua shemeji alikawa wapi, zote nalikawa nazo hapa. Mimi ndo Nangolo Zedoni, kijiji chote hiki uliza mtu maneno kukupatia hapa.
Nangolo, unachokiongea unakimaanisha?
Hapa. Mimi ndo nsela wako wewe, na wewe ndo nsela wangu mimi.
Sawa kaka, unaweza kuniambia ni wapi ameenda?
Nipe hela, lete hela nikupi maneno. Maneno na kupimia mkijiko ndo. Nipe hela.
Nangolo, hata wewe kaka wakuniomba mimi hela ili uniambie kile ambacho nakijua kuhusu Tatiana? Kaka. Okay, sawa, nitakupa hiyo pesa. Naomba uniambie hizi taarifa. Yuko wapi?
Ni kweli inauma nsela wangu, lakini ngoja tu nikupe maneno kwa sababu we ni nsela wangu mimi. Shemeji alikawa hasitendi pala. Alikawa na bwana nani huyo agent wa mabasi ya kwenda mjini. Alikaja shemeji pala kulonga longa nawe yule bwana yule. Sasa mimi kushindwa kuelewa kumfata yule bwana kumuuliza kunipa maneno kidogo, shemeji kaenda mjini. Yuko mjini shemeji. Aha. Sela wangu vipi bwana wewe?
Nangolo, una hakika na unachokizungumza?
Majibu hayo sitari tupigie hapo.
Ndio maana. Unajua hizi siku 3 zilizopita hapa nyuma, kila nikipiga simu kama nilivyokuambia hazipokelewi, mara zinakatwa, mara hazipatikani kabisa. Ina maana okay, ameenda mjini.
Tafuta hela ndugu yangu. Wanawake wa sasa kutaka hela. Yule mwanamke kuna siku mimi kukuambia wewe hamuendani.
Penzi la ndugu, penzi la ndugu.
Jiachie nyumba yenyewe hata sio ya kwetu. Haki ya Mungu, unajua nimecheza muda mrefu.
We Tati, umecheza muda mrefu wakati umenikuta mimi hapa naendelea kucheza.
Sio hapa, yaani toka tutoka nyumbani sijacheza hapo mziki kuja kucheza leo, yaani hapa. Nafsi yangu imetulia. Wewe acha. Bwana, toka tumekuja kwenye hii nyumba. Ila hapa najisikia uhuru, unajua uhuru ambao hata sielewi. Najisahau kabisa kama niko kwa watu kwanza. Alafu kama kuna kitu yani kinaniingia hivi, yani kinanijia hata sielewi.
Wewe Tati, sikiliza. Huu muda huu ndo kaka anakuja. Kwa hiyo mimi subiri nikamwandalie kaka chakula. Ili akifika tu hapa, nakuwa wa kwanza kumwandalia. Hivi Tati, kwanza ushangai siku hizi ninavyopika humu ndani, wakati nyumbani nilikuwa mvivu kama sio mimi.
Wewe ndio maana nashangaa. Kwani mjini kunabadilisha watu? Kunabadilisha watu haswa. Binti wewe kuamka saa 4, unaamka saa 11. Upo kufuta futa sijui makochi sijui nini nini. Binti.
Yaani kwanza mpaka saa hizi hivi ninavyoongea na wewe, na Google chakula kitamu, yaani kizuri cha kumfurahisha kaka. Yaani akija kakangu inatakiwa kute chakula azizi, yaani kitamu.
Hadi unagugo chakula kwa ajili yake. Haya ni makubwa.
Ngoja nikapikia kakangu.
Sio kakako. Kaka yetu, kakako alipokea peke yako.
Sasa mimi ndo nakwambia hivi, akija kakaangu humu ndani nampikia mimi, namwandalia mimi, upo.
Kaka yetu acha kujifanya kakangu, nenda kapike.
Kwa hiyo utajua mwenyewe hayo bwana.
Kapike. Toka eti kakaangu. Najishikilia. Sio nikamwekea maua lakini bado hajarudi.
Hivi nimemkosea nini Tatiana? Kwani umeamua kuondoka umeniacha? Kosa langu kwako mimi ni nini? Nimekukosea nini Tatiana? Kosa langu mimi nini kwako? Kwani unanifanyia hivi? Ni kitu gani ambacho ulitaka mimi sikukupa? Angeniambia anataka nini? Sio hivyo alivyonifanyia. Ameamua kuondoka. Tatiana, nimefanya nini kwako? Kama kuna kitu ambacho nilikukosea ungeniambia, lakini sio hivyo unavyonifanyia. Umeurarua sana moyo wangu, siwezi kuvumilia. Unajua jinsi gani ninavyokupenda na nilivyokuzoea. Kwa nini unakuwa hivyo? Nimekukosea nini?
He, wewe dada kwani vipi? Yaani unapamia pamia tu watu usiowajua. Nakwambia wengine hapa tushavurugwa. Hivi wewe dada unajichukuliaje? Unakuta tu watu from nowhere unawapamia pamia tu unavyotaka. Wengine tushajiuzi huko tulikotoka, tumeshachanganyikiwa. Kwa hiyo tusichukuliane tu dadangu. Wengine nitakuja kukuvuruga. Najionaje huyu? Wewe tena una bahati hata umetembea haraka, ningekuvaa mwilini nakwambia. Sijui kanajionaje kwanza. Dada wengine sisi ni machizi, sema tu tunatembea njiani hivi hivi. Mtuonage hivi hivi. Wengine sisi ni machizi na tushajichokea hapa. Ni watu wengine.
Pole dada.
Asante. Sisi tunachukulianaje yani?
Kwani dada unaelekea sehemu gani nikusindikize?
Nilikuwa naenda zangu tu nyumbani hapo. Yaani watu
Achana nayo tu, hao wamevuruga. Njoo nikusindikize nyumbani.
unisindikize nyumbani? Sawa. Yaani huyu sisi tunachukulianaje na yani huyu.
Kaloleni nimemtafuta machimbo yake yote na kushinda. Sijampata. Na safari yangu inatokea asubuhi na mapema sana. Niondoke. Ama kwa hakika siku ya kufanya ni miti yote uteleza. Lazima niwae mjini. Lazima nimfuate Tatiana. He Mungu wangu. Tatiana, lazima nikufuate mjini mama yangu. Nikichelewa tu mwali si wangu. Atapata wanaume wa mjini. Nitambulia manyoya. Lazima nikufuate mjini. Lazima kesho asubuhi niondoke. Lazima niwahi. Gari yenyewe iko moja tu. Lazima niwahi mjini nikamfuate Tatiana wangu. Siwezi kuishi bila yeye. Kaka, kama nilivyokuwa nimekuelekeza mchana, zile debe nne za mahindi ziko tayari kaka. Mimi nahitaji shilingi 10,000 tu, nimepata dharura ya ghafla, inatakiwa nifike mjini. Na nimekutafuta sana, nashukuru nimekukuta hapa. Kwa kaka, naomba unisaidie kama tulivyokuwa tumeongea mchana.
Sawa, haina shida. Unajua mchana ulipokuja kuniambia kuhusu hiyo issue ya mahindi, nikajua unafanya masiara kwa sababu ulikuwa juu juu, lakini kwa sasa hivi umekuja mara ya pili, kwa hiyo najua bwana mwenzangu kweli una shida. Basi haina shida, hiyo shilingi 10,000 ipo. Nitakupatia.
Nashukuru sana kaka kwa hili. Yaani ni dharura ambayo inanibidi niondoke kwa haraka sana kaka. Nashukuru pia kwa kuniweza kunisaidia kunipa hiyo shilingi 10,000 kama nauli. Kikubwa tu mimi niweze kuondoka, na inatakiwa niwahi asubuhi na mapema sana ili kuweza kuwahi gari ya asubuhi.
Basi poa, haina shida ndugu wangu.
Sawa, twende.
Da, pole bwana.
Asante kaka.
Ni kawaida, matatizo si mwanaume.
Penzi la ndugu, penzi la ndugu, nimwite nani huyu ndugu kati ya shemeji, kaka au mume? Penzi la